Hii ni live sound kutoka kwenye press conference kati ya Ahmed Ally na Ali Kamwe walipokuwa uso kwa uso wameweza kukutana, ila amini nawaambia, ipo siku watakuja kushikana mashati, kwa sababu Ali Kamwe amekuwa ni mmoja ya mtu mchokozi, lakini pia na mchokonoaji sana, na amekuwa akimkera sana Ahmed Ally, japokuwa simtetei Ahmed Ally kwa sababu kila moja huwa anazungumza shobo zake na kila moja huwa anazungumza mambo yake, lakini pia naye Ahmed Ally amekuwa ni mchokozi vizuri tu kwa Ali Kamwe. Sasa nafikiri ipo siku, yani kalili maneno yangu, lakini pia nukuu maneno yangu, ipo siku kuna mmoja tu atakuja kupigwa ngumi tena pindi wanapokutana uso kwa uso. Yani kumekuwa na zile sad moment kwa baadhi ya watu, lakini pia hata kwa upande wa Ali Kamwe, lakini pia na Ahmed Ally, kuna siku ambayo yeye atakuwa anafurahi. Kwa upande huu sasa hivi Ali Kamwe amekuwa ni moja ya mtu mwenye furaha sana kutokana na timu yake jinsi inavyoenda, lakini pia kwa Ahmed Ally pia kwa sasa hivi yupo katika sad moment sana kutokana na timu jinsi inavyofanya vibaya, lakini kwa kupitia press conference ambayo ameweza kuwakutanisha tena uso kwa uso Ali Kamwe, yani anazidi kuonekana kabisa kwamba ni mchokozi wa hali ya juu, kwa sababu anajiamini na klabu yake ya Yanga. Lakini siku zote mpira hauchezwi mdomoni, mpira unachezwa uwanjani. Kwa hiyo ni kusubiri muda tu, tena haswa kwa wale mashabiki wa klabu ya Simba ambao wamekuwa wakizodolewa sana, ipo siku watakuja kuheshimiwa. Yani ni swala la muda, lakini pia ni swala tu la mwafaka kuweza kufika, kwa sababu kila mtu anafahamu na kila mtu anajua kabisa mpira hauchezwi mdomoni, mpira unachezwa uwanjani. Kwa hiyo ni swala la muda tu klabu ya Simba kuweza kuwadhihirishia klabu ya Yanga kwamba inawezekana, yani walidharauliwa, lakini pia inawezekana wao kuwafunga hata zaidi ya hizo goli 5 ambazo walishawahi kufunga, kwa sababu ikumbuke katika historia Yanga alishawahi kufungwa 2012 zaidi ya goli 5. Of course ni kumbukumbu ambayo ipo katika mpira na haitokuja kusahaulika katika maisha ya soka la kimpira. Hii ni Hatuboi Media, usisahau kuweza kusubscribe.